Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu bado wanazidi kumshambulia Malaika hapa kwenye peji yake ya Instagram, baada ya Malaika bwana kuwa amtusi Harmonize, baada ya shabiki mmoja hapa kuwa amekuja na kusema kwamba Malaika kwa hilo zigo ambalo akonalo, Malaika kwa hilo kalio ambalo akonalo, basi Harmonize akimuona lazima atamkula. Anasema kwamba lakini tu ndo hivyo, sema Harmonize hawezi kumkula chapchap kwa sababu anamheshimu mzee wa Kudele, yani Ricardo Momo. Lakini Malaika baada ya kuona ile comment akawa amejibu kwa kusema kwamba Harmonize kwake ni uchafu na wala hawezi kutoka naye kwa sababu Harmonize kwa Malaika anamuona kama uchafu tu. Unaona bwana, anamuona kama uchafu. Anasema huyu hapa anaitwa Chimpele. Amekuja na kusema kwamba akikuona Harmonize tu umekwisha, sema anamheshimu tu mzee wa Kudele. Malaika akaja akasema kwamba kwangu huyo mimi ni uchafu. Yeye akaja akasema jamani, mimi sijui ndo umakonde huu, kwamba sijui ndo umakonde huu ni ushamba. Yani huyu dada alivyokuwa mwanzo ndo naona alikuwa freshi, lakini kwa sasa hivi hayo aliyojitwisha sijui hata namuonaje yani. Yakaja akasema kinachoniumiza kwamba leo hii ukifa hayo mavazi yote utayaacha na utaliwa na madudu. Anasema kwamba hapo ndipo tunakuja kuamini kuwa sisi sote si chochote duniani. Malaika akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwani wewe ukifa utaenda na nguo zako? Alafu hebu niambie, mwili wako utaliwa na watu au utaliwa na wadudu? Malaika hapa naona ni anawajibu kila mtu ambaye anakuja na komenti zake za kijingajinga. Huyu akaja akasema kwamba huna sababu ya kumwita mwenzako uchafu. Huna sababu ya kumwita mwenzako uchafu. Kwa nini umuite mwenzako uchafu Malaika? Manake watu wanamwambia Malaika kwamba hana sababu ya kumwita Harmonize uchafu kwa sababu huyu shabiki amekuja tu na kumwambia kwamba Harmonize sema ndo hivyo anamheshimu mzee wa Kudele, lakini la sivyo angekukula. Unaona bwana, la sivyo angekukula. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mademu wenye full box wanajionaga kama aisee, alafu anasema mademu wenye full box wanajionaga sana aisee, alafu box lenyewe lile mvua ikinyesha tu likiloa kwisha kazi yake. Hewe akaja akasema kwamba acha kabisa kaka, kwa sababu kwamba halafu sasa akili zao wakiwa na makalio makubwa wanaona kama wanamiliki V8 vile, alafu akili zao hazina akili. Yakaja akasema kwamba kama gypsum board mvua ikinyesha inamomonyoka. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama alivyo mchafu yeye, ngozi yake na mapaja yake na umbo lake feki la Poshi ni OG. Huyo akaja akasema kwamba hata Poshi sio shape lake bwana. Yakaja akasema ni yake, umemuona mama yake Poshi wewe. Lakini umemuona mama yake Poshi wewe lakini shape. Yakaja akasema kwamba akakwambia nani wewe? Kwa hiyo kisa mama yake ana shape ndo na yeye pia awe nalo vile vile. Pole, katengeneza huyo tena, alitengenezea South Africa. Utakuwa umemjua juzi. Kwa sasa kwamba ni yake bwana, sijui kwa nini mnasemaga sio yake. Poshi tangu kapo kanasoma kalikuwa na hipsi kama za mtu mzima. Kwa hiyo alivyokuwa haziwezi kubaki vile vile, lazima zitaongezeka. Kwa sababu kwamba namjua lakini katengeneza. We nani kawai kwamba we nani kawai kukukubali, katengeneza shepu ya kutengeneza. Anasema namjua lakini katengeneza. We nani kawai kukubali, katengeneza shape ya kutengeneza. Ya kutengeneza ni nyepesi kuijua. Anasema kwamba alishaulizwaga akawa anajikanyaga kanyaga. Kwa sababu kwamba sasa Harmonize na Momo nani ni uchafu huyo naye bwana. Huyo akaja akasema Momo hajatoka vijijini alafu ana muonekano mzuri. Okay, so huyu hapa anasema Harmonize manake katokea vijijini, lakini Momo hajatoka vijijini alafu ana muonekano mzuri.
Kwa sababu kwamba wacha nikae kimya, wacha nikae kimya muonekano. Yakaja akasema kwamba tangaza unga. Yakaja akasema kwamba unamjua Momo, wacha ninyamaze asije kani block hii fake, asije kani block. Anasema hii fake, ila akini block hata account original sintamuona. Yakaja akasema Momo ana muonekano. Anasema kwamba Momo ana muonekano au kulamba midomo ndio muonekano. Kwa hiyo mtu kutoka vijijini ndo nini labda mshamba wewe. Kwa sababu kwamba Hamo anapenda vitu OG. Anasema hilo plastiki kwamba hilo plastiki likibasti itakuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba amejibu kwa makasiriko kwa sababu Harmonize yuko na mpinzani wake makalio makubwa Posh. Huyu akaja akasema sio tu makalio sio tu makubwa, mpinzani wake ni original. Akaja akasema sana tu yeye hata yeye ndo mchafu, ndo maana anaona wengine ni uchafu. Kwa sababu kwamba sawa tuna screenshot hii, najua Harmonize hawezi kutuangusha washikaji zake. Huyu akaja akasema kwamba type zake ni wakina Posh wenye hawana vitu, hawana kitu, ila malaika ana majibu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba majibu anayo ila maajabu hana. Ngozi ina rangi 5 bila filter hatoboi, kalio oversize. Kwa sababu kwamba Harmonize alikuwa ana mpango naye, ila baada ya kumtukana ngoja awe na muda alafu amchafue aachwe kama wenzake. Anasema kwamba wanaume siku zote waga hatupendi dharau. Kwa sababu kwamba kwanza kalio lenyewe gumu kama kafungasha mawe vile. Huyu akaja akasema yeye mwenyewe ndio uchafu halisi. Yaani hiyo mikalio mikubwa, miguu miembamba kama imechomekwa, alafu anajikuta nani labda.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.